إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na vile vile kumtakia rehema na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la mwanzo nausia nafsi yangu pamoja kwa kuhusia salamu wote kama tumche Allah tabaraka taala. Katika hilo Allah anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Allah hakika hasa ya kumcha. Ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah hakika hasa ya kumcha, kwa maana mche Allah vile vilivyo, usiwe mguu ndani mguu nje. Leo upo katika khairati, kesho haupo. Leo upo katika ibada, kesho haupo. Dumu katika nini? Katika takwa, kumcha Allah tabaraka taala. Ittaqullaha haqa tuqati, mcheni Allah hakika hasa ya kumcha. Allah anasema wala tamutuna ila antum muslimun, wala msife siku mufa hali kwa nani? Ni Waislamu. Huwezi kufa Muislamu kama maisha yako si ya Kiislamu. Uislamu huna haja nao, Uislamu haukongozi katika maisha yako. Akida ya Kiislamu unaipuuza, mafundisho ya Kiislamu unayapuuza, maelekezo ya dini huna mpango nayo. Kama maisha yako yatakuwa ni hivyo, labda wewe hamu yako ni mpira, timu yako ikicheza ndio furaha yako, timu yako ikifungwa ndio huzuni yako. Shida sana kufa hali yako ni Muislamu. Wewe unawaza kamari kwamba utashinda, utashindwa, utavuna, utapata, ndio unachokiwaza, jambo lako lipo huko. Lakini ufikiri dini yangu nitajipendekezaje kwa Allah tabaraka taala, nitampokeshaje Allah tabaraka taala, namna gani utekelezaji wangu wa ibada uko sawa sawa au hauko sawa sawa, alaka yangu, mahusiano yangu na Waislamu wenzangu yakoje, alaka yangu na Allah tabaraka taala niko sawa sawa. Wala tamutunna illa antum muslimun, wala msife siku moja kwa nani? Ni Waislamu. Huwezi kufa Muislamu kama Uislamu huna haja nao, kama Uislamu haukushughulishi, huutambui, huelewi, wala huna mpango nao. Ndio maana akasema ittaqullaha haqa tuqati, mcheni Allah hakika hasa ya kumcha ni vile vilivyo. Wala tamutunna illa antum muslimun, wala msife siku mfe alikuwa nani? Ni Waislamu. Kadhalika Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuambia ittaqillaha haithuma kunta, ewe mja mche Allah popote pale ulipo. Sala ucha Mungu halina msimu, kama baadhi ya ndugu zetu Allah waongoze wao na sisi, ibada zao ni Ramadhani hadi Ramadhani, baada ya Ramadhani wanakatika, hawapo tena katika ibada. Sasa ucha Mungu sio swala la msimu, ni la siku zote. Kama dada mwingine anafanya khairat katika mwezi wa Ramadhani, toa sadaka, anafutarisha watu, anafanya mambo kadha kadha mazuri mazuri. Baada ya Ramadhani anakatika, hana sadakati, hana chochote katika zile neema ambazo Allah akampatia kuweza kuwapa wengine, hafanyi kitu kama hicho. Ittaqillah haithuma kunta, mche Allah popote pale ulipo. Swala cha Mungu halina msimu, halina mahala, ni mahala pote, siku zote, nyakati zote, ila antalqa rabbaka, mpaka utakapokutana na Mola wako. Allah anasema wa'budu rabbaka hata yatiyaka al-yaqin, endelea kuabudu Mola wako mpaka mauti ya kukute. Yani endelea hivyo hivyo kiibada ibada mpaka roho inakutoka. Si kama kuna baadhi ya wakati utakiwa katika ibada katika mambo yako asiyofaa, hivyo sivyo. Sawa sawa, ni kiongozi, ittaqila, mcha Allah tabaraka taala. Wewe si kiongozi, ittaqila, mcha Allah tabaraka taala. Wewe ni baba katika familia, ittaqila. Ni mama katika familia, ni mtoto kwa wazazi wako.
Ni mwanafunzi darasani, ittaqillah, mcha Allah tabaraka taala. Ni mfanya biashara, basi biashara zake fanya nini? Kwa msingi wa takwa, vile ambavyo Allah akaelekeza katika biashara za Kiislamu ziweje. Jambo hili ni adhim. Khalifa Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, yeye alitawala miaka miwili tu katika khilafa yake. Yeye alimwajiri mtu anamlipa mshahara. Ajira yake ile mtu anaambia akiitwa Umar ibn al-Muhajira, ambaye nichunguze, kuwa na mimi, ukiona nimekosea nikamate kola, akaanza kuniambia ittaqillaha ya Umar, mcha Allah ya Umar. Angalia salafu saleh, salafu umma jinsi gani ilivyokuwa, kwamba yeye anamwajiri mtu wa kumchunga chunga makosa yake, ambie ittaqillah. Lakini leo inawezekana ukikosea mwenzako kukupa nasaha tayari ni ugomvi, yani fanya najua yeye na mambo yake bana, itakuwaje watoto hajawaona? La, sivyo. Ni Uislamu wa dinu nasiha, dini kupana nasaha kwa mwenzako itafaraka, ndugu yangu bana, kisicho basi nasihika. Hivi ni vile ambavyo tunatakiwa tuwe Waislamu kwa tabia kama hizi za kiucha Mungu, za kikheri. Basi tukiendelea hivi inshallah taala tutatarajia kupata pepo ya nani? Ya Allah tabaraka taala, ambaye katusia kusema wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife mfe kwa nani? Ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, napenda kuzungumza katika hutuba leo jambo moja. Jambo lenyewe ni nini? La kujikinga na adhabu za Allah tabaraka taala. Ni agizo la Allah tabaraka taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliamini ziokoe nafsi zenu na familia zenu na moto. Bas, agizo la nani? La Allah tabaraka taala. Kila ambacho cha motoni iokoe nafsi yako, jinusuru kitu kama hicho, iwe ni wizi, ni kamari, ni uzinzi, ni uongo, ni fitina, ni uadui, chochote ambacho chapelekea motoni, iokoe nafsi yako, sio peke yako, wa ahlikum, na familia zenu, mke wako, watoto wako, jamaa zako, muokoe na moto. Kwa sababu kwamba Uislamu tumetihanika katika jamii tulizokuwa nazo, kwamba ni mara chache kumkuta mtu ambaye atakunasihi bana, ndugu yangu, ittakhillah, jambo la motoni, wachache sana. Wengi atakushajiisha uko vizuri, sawa sawa. Iwezekana bana hata ushoka mheshimiwa, atumie uheshimiwa wako kufanya vizuri mambo yako, ushapata dunia yako. Mwingine anahadaika kwa cheo chake ulichokuwa nacho, kudhulumu watu, kunyanyasa watu na kupora mali za watu, hata kufanya zinaa na wake za watu. Kwa sababu na nini? Anasema na hela utanifanya nini? Nitakuundia kesi wewe, nitakuundia kesi, nitakawakili, utashindwa kunifanya lolote mimi. Mwingine kwa wenyeji wake, mimi mtu wa mjini bana, wewe mtu wa kuja mgeni bana, utanifanya nini? Hakuna nakujua hapa. Qu anfusakum wa ahlikum nara, sote tukone na moto. Kama kuna jamaa yetu, ndugu yetu katika familia, na kama ndugu yangu anafanya sicho, basi muokoe na moto, kwa sababu moto hakuna mwenye kuweza kusubiri katika moto. Allah anasema fama asbarahum ala nar, nani mwenye kuweza kusubiri katika moto? Nani anaweza? Hakuna anayeweza. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoe nafsi zenu, familia zenu na moto. Allah tabaraka taala katutajia katika jina la kiimani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, watu ahlu tauhid, wenye kumpekesha Allah tabaraka taala, watu wenye tauhid. Ile tauhid inaongoza maisha yao, ile imani yako, al-imanu billahi wa malaikatihi kutubi ila akhir arkani islam, inakuongoza jambo hili lipo. In iqtarabta lil masi tatadhakkar Allah, kama inna Allah yarani. Kama unathubutu kupambia ukurubie maasi, nasema Allah ananiona. Wal malaika, na malaika wanaandika yale ambayo fanya nini na yatenda hapa, yanasajiliwa haya, na nabii alishafikisha ukataza jambo hili, basi haraka sana unarudi nyuma. Kwa hiyo wewe unabidi uongozwe kiimani imani. Hakuna muda ambao unabidi Muislamu aivue imani yake ni mtu mwingine. Hapana. Uislamu muda wote ubaki na imani yako na dini yako. Tuachane na maneno ya wanasiasa za kitwaghuti, wala unasema kwamba imani kule msikitini, ukiwa nje fanya unachokitaka. Hapana, sisi al-imanu fi kulli makan, imani ni kokote. Nikitembea barabarani nitembee kwa mujibu wa imani yangu naelekeza vipi? Nikiwa sokoni nauza nanunua, basi niuze kama unajua nini, wa itikadi yangu naelekeza vipi?
Nikiishi na mke wangu nyumbani, basi niishi na mke si kwa mimi ni boss, mimi ndio mume, utanifanya nini, mimi ndio nimeoa. Hapana, niishi imani naelekezaje kuishi na mume. Kama na mzazi wangu, mzee wangu anafanya mambo kadha wa kadha, basi mzee wangu niishi kama imani nasemaje katika haki za baba yangu niishi naye kivipi? Haki za ami yangu Uislamu unasemaje? Haki za majirani Uislamu unasemaje? Huku ndio kuishi kitauhidi. Si kama tauhidi baki katika vifua vyetu, peke yake, tuwe katika vifua vyetu, wasaddaqahu al-amal, na matendo yetu yaonyeshe sisi ni wana tauhidi katika maisha yetu. Inasabaka ma asabaka, likuta la kukuta sema jambo hili kiimani liko hivi. Unaweza kufika na mtihani na maradhi, kwenda kwenye vipimo inaonekana kwamba hamna kitu, ukasema hapa sio bure, nimechezewa, kuna mkono wa mtu hapa. Rejesha jambo hilo kwa nani? Kwa Allah tabaraka taala. Masha Allah faala, akitakacho nini anakifanya. Kwa hiyo hii ndio ambayo tunatakiwa sisi tujiokoe na moto katika hali kama hizi. Sasa maisha yetu yakoje hivi sasa kwa mujibu wa imani yetu, na maisha yetu yakoje hivi sasa? Tukija katika masuala utafutaji riziki, basi ni mtihani mkubwa. Watu wengi wamebobea katika riziki za haramu, ila marahima rabbi, ila wale wachache ambao akawarehemu. Watu wengi wanaamiliana na miamala ya riba, anakopa mikopo ya riba, anakopesha mikopesho ya riba, na hana wasiwasi katika hilo. Anakula riba na afanya miamala ya riba, kati riba ni haram, riba ni haram. Allah tabaraka taala akatangaza wazi, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara, ameharamisha riba, riba ni haram. Aya inayofuata akasema fadhalu biharbi min Allah, anayekula riba ajue katangaza ugomvi na nani? Na Allah tabaraka taala. Watu wangapi wanakopa katika mabenki? Wangapi wanakopa katika mashirika mbalimbali? Na hivi sasa shetani anafanya dawa yake, kila ukipita mikopo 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 ya masharti nafuu, mikopo isiyokuwa na masharti, kila mahala mikopo. Kwa mtu anavamia, kwa anajua mimi ninapata, kumbe unapatikana, unaangamia katika hali kama hiyo. Sasa nani apata anachuma chumo la halali? Unalisha familia yako chumo la haramu, una masala tabaraka taala. Wangapi anafanya miamala kama hii? Na wengine kuna ghilba inafanyika na baadhi ya taasisi, bila kutaja majina ya taasisi kwa adabu za Kiislamu. Kama inawezekana kuna benki na inajiita jina la Kiislamu au taasisi inajiita jina la Kiislamu, sasa tunakopesha bana bila riba, lakini kuna faida tunachukua hapa. Ni ile ile riba, lakini imepewa jina lingine. Jina gani? La faida. Unacheza mchezo tu bana, hii faida na nini? Basi wengi wameingia kule. Sehemu moja walikuwa wanapata eneo la msikiti, ile eneo linauzwa milioni 9. Sasa wakaenda katika benki moja ambayo katika benki ambazo zinatoka katika majina ya Kiislamu, wakopesha wana uwanja wa msikiti, wakabasi sawa, mtalipa 11 badala ya 9. Kivipi? Unajua huduma hapa kuna fanya kazi? Hapana. Sasa imekuwa nyinyi si Waislamu na sasa benki inafanya miamala ya Kiislamu, imekuwaje milioni 9 lipe 11? Au unajua ndio hivyo tena na nini? Mashekhe ameruhusu. Inna Allaha harrama riba, Allah ameharamisha riba. Sasa mlango wa riba ni mpana, watu wengi wanaingia huko pasina kujijua, kwa kujijua, kwa tamaa ndogo katika maisha machache na mafupi hapa duniani. Kwa miamala kama hii ya riba haifai katika Uislamu. Watu tumetakiwa tunusuru nafsi zetu na nini? Na moto. Miongoni mwa mambo ya motoni ni kula riba. Kadhalika katika mambo ambayo yasiyofaa ambayo yanagharimu Uislamu. Hivi sasa kila mzazi analalamika, anashtaki kuhusu watoto, mbona sielewi wanangu, mbona hivi, mbona hivi. Wazazi, si kama mzazi ana shida hela za mwanawe, hapana. Anaona mwanae haelekei kule anakokutaka katika njia sawa sawa, kwenye imani na tauhidi ya mtoto wake hampati, ibada anazichenga, maisha yake ndivyo sivyo. Hasa wazazi wanalalamika. Sasa haya malalamiko ni ya haki, lakini msingi wake ni nini? Wazazi wangapi wanawekeza kusomesha watoto wao dini? Na dini bila kusoma inapotea. Dini bila kusoma nini? Inapotea. Watoto wetu wasomi dini hivi sasa. Umma wa Kiislamu umefitinika na elimu ya mazingira, elimu ya maisha, Watu wamefitinika sana huko. Mwanangu yuko form 2, form 4, graduate, ana master, ana PhD, sawa. Dini yake yukoje? Kiasi chake cha dini kikoje mtoto kama huyu? Kweli ana PhD, dini yake ikoje? Udhu wake haujui. Kama binti kuoga janaba hajui, lakini ana degree ya university, lakini janaba lake hajui kulioga. Hapo umepoteza. Hatusemi kwa watu wasisome elimu nyingine, zisomwe, lakini ziwe na taa, ziongoze na tauhid, elimu ya Kiislamu anayo, afahamu dini yake, kienda kule yuko vizuri. Kama ni daktari, kasoma daktari, naam, yuko daktari pale, akimtibia mgonjwa anasema bismillahir rahmanir rahim, shafaka Allah, Allah kuponyesha. Tayari ana nini? Daktari mwenye imani katambua dini yake, sio daktari ambaye anasema hapa kivipimo hamna, kaone wazee bana, kaone wazee kwanza. Anamwekeza kwenye nini? Kwenye shirki. Wako madaktari kama hao, ambia bana, hapa vipimo inaonekana humi, nenda kwenu kidogo, utaondoka kijana, nenda kwenu kaone wazee wako, kaona, nenda kwenye ndumba, kwenye ushirikina. Tena inawezekana daktari Muislamu. Kwa sasa swala la watoto kusomesha Uislamu linakuwa ni shibuhu mafqudi, kana kamba halipo. Vijana wengi asomi dini, watoto wengi asomi dini. Akishafika darasa la pili la tatu, kuna mtihani wa darasa la nne, kwa tuition zinakimbizana pale. Akifika la tano la sita anakaa bwana tayari mwakani mtihani wa darasa la saba, anatafuta A na B kule madarasa, kishagana nayo. Baada ya saa saba kuna pre form 1 na mgoja tayari, kuna pre form 2, pre form 4, kwa anakwenda mpaka kishafika pale, mashaallah, labda kwenye darasa la saba kapata A, form 4 na division 1, form 6 na 1, university ndio usiseme. Lakini bana muulize marrabuka, Mola wako ni nani? Hana anachokielewa katika dini yake, hana anachokielewa. Sisi ni walimu tunasomesha, tunakutana na uhalisia kama huo. Wiki iliyopita kaja mwanadada darasani kwangu, atakaje asome katika shule yangu, tunasomesha pale. Sasa tunapa interview ndogo ya kumuuliza tu, wewe yeye ni Muislamu ama mimi nasoma mpaka na degree ya sheria, sawa, mashaallah. Je, kuhusu Qur'ani yako unaweza kusoma mpaka sura gani? Sema ustadhi, toka nilipo mdogo ni sura Ikhlas, ndio hapo hapo. Inna lillahi wa inna rajiun. Ana degree ya sheria, lakini sura Ikhlas ukisoma ndio aliishia toka yuko nasari kule. Hana anachokumbuka katika dini yake. Huu ndo kazindukana ukubwani, anataka olewe sasa na bora akasome dini kidogo. Sasa wangapi katika majumba ya Uislamu hawana tahara, hawana swala, hawana chochote na dini yao hawaijui, lakini mavyeti ya university wanao yako pale, dini yao imepotea. Tusipotanabah, tusipozindukana, miaka 20 ijayo, 30 ijayo watakuja Waislamu wapya, sio sisi, wapya Waislamu wa kisekula, wamesoma sekula, Uislamu haujui, hajui chochote katika Uislamu wake. Ndio watakuja Waislamu kama hao. Sijui dini itakuwaje baada ya miaka hiyo ijayo kama tutazindukana. Angaa katika mashule yote, kwenye mashule taratibu za kiserikali watoto wasome mpaka 8:30 saa 9, lakini sasa saa ngapi? Saa 12. Tushanyang'anya watoto. Saa 12 kuna masomo, walimu kujitolea, anaanza pale masomo, anaanza darasa pale, si kuna hesabu, kuna nini, kuna tuition. Akishamaliza saa 8:30 tayari mpaka saa 12 arudi nyumbani, kuna homework zinamngoja. Hapo kwanza adhuri kaikosa, alasiri kaikosa, huenda magharibi kaikosa. Nafika pale kachoka, atupa begi kachoka, mama nimechoka, analala kidogo na kula na ili alale usiku, amke asubuhi zake shuleni. Mtoto kama huyu nataraji dini yake itakuwaje? Uislamu, hebu tafakari mwenyewe, mtoto kama dini yake unataraji atakuwa ni nani katika mustakabali wake? Na ni mwanao au ni mwanangu? Sasa bila wazazi kutanabai kuliwahi hili, kulinusuru hili, tutaangamia na dini yetu itapotea. Tutabaki kutukanana, kukufurishana, kutoana katika Uislamu na kuitana wanafiki, tabaki hapo tu basi. Lakini dini inaangamia, dini inapotea, dini haina mwenyewe. Kwa hiyo tuko pale pale, qu anfusakum wa ahlikum nara, tuko hapo hapo. Zikiwa nafsi zenu na familia zenu na moto, kuko na moto ndio huko. Lakini umma ukiachiwa katika hali kama hii, wakifa hivi ni hatari kabisa, inawezekana watu wakaenda katika mioto. Fitna nyingine ambayo imefitini Uislamu, sisi walimu wa tauhid na masomo ya Kiislamu, kuna kitu kinaitwa shirkul mahabba, ushirikina katika mahaba, katika mapenzi. Kama utakipenda kitu zaidi ya Allah, unaingia katika nini? Katika ushirikina, zaidi ya dini yako. Lakini leo mtihani umeikumba jamii ya Kiislamu, watu wametandika katika mipira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtu yeye timu yake ikifungwa hana raha, moyo unamuuma, yani kabisa unamtweta kabisa, anaumia. Timu yake ikishinda anafurahi mpaka kupitukia, anafurahi mpaka anapitiliza katika furaha yake. Lakini dini ikiumia hana mushkil. Ndugu zetu Aqsa Palestina wanauawa kule na Mayahudi, wanauawa watoto wadogo, wanachinjwa, wanapigwa mabunduki mabomu, wanakufa kama wadudu. Musa ili alimuumi, hana wasiwasi, haumii. Lakini timu yake ikifungwa anaumia, tumefungwa, mtihani Sheikh. Subhanallah. Ndugu zako wanauawa, Waislamu wenzio wanao Palestine wanaangamiza na Mayahudi, laanatu alaihim, hata wasiwasi una wala hujui kama kuna habari kama hiyo. Lakini timu yako ikifungwa na huzunika mpaka kufa, mwingine hatoki, swala zinamkosa. Na akishinda basi mashallah atafanya mambo makubwa sana, watu watakula, atafurahi. Akama sadaka msikitini kuna kesi fulani, basi vinaingia vidole katika mfuko, basi anachagua hela na vidole vina macho hivi, pap, anachuma 1000 tu, zile 10,000 hazitoki. Lakini atalipia tu hela uende mpirani, atalipia usafiri na tiketi na kila kitu atawapa. Lakini katika dini hayuko hivyo. Hii ni hatari kubwa sana ya mapenzi kama haya. Wa minan nas man yattakhidhu min duni llahi andada. Allah anasema kuna watu wanafanya kinyume cha Allah vipenzi, yuhibbunahum ka hubbillah, wanavipenda kuliko kama wanavyompenda Allah au zaidi ya hapo. Hiyo ni hatari Muislamu katika hali kama hiyo. Na hatari zaidi kwamba kwa bahati mbaya, na ni mbaya zaidi, mamipira yanadhaminiwa na kampuni za kamari. Sport Pesa ni kamari, ni kamari. Kamari ni haramu katika Uislamu. Kwa sababu mnavaa majezi nyinyi ya Sport Pesa, mnakuja na wengine wanakuja mpaka misikitini majezi yale. Sasa wewe unatangaza kamari hata katika nyumba ya Allah, huogopi? Je, ukija na fulana yako ya mpira wako unatangaza kamari msikitini, ile kamari unamtangazia imamu, unawatangazia maamuru, au unamtangazia nani kamari msikitini? Ittaqullah, mcheni Allah tabaraka taala. Wala mashabiki wa mipira, mcheni Allah tabaraka taala, mnafanya hatari kubwa sana. Sasa kwanza upo katika lagha, uovu kabisa, kadhalika ule uovu unautangaza, unafanya dawa katika uovu. Sio tumeelekezwa kwamba ule ubora umma huu kwamba sifa yake bora ni nini? Taamruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, ndio ubora wetu. Sasa umegeuza kinyume nyume, taamruna bil munkar wa tanhauna anil ma'rufi. Ndio hicho, kwa sababu unatangaza kamari msikitini, tukwambieje ni dawa ile? Dawa gani unafanya wewe? Ni hatari Waislamu, hatari kubwa sana kama hii. Na tuhusu Waislamu, jamii za Kiislamu, Waislamu ndio sisi, jamii inaangamia, sisi tunatangaza kamari kwa kujua kutokujua katika nyumba za Allah tabaraka taala. Hali kama hii inatudhoofisha Islamu, inatukita katika madhambi, inatukita katika ghadhabu za Allah tabaraka taala, inatukita katika mambo mengi yasiyofaa. Kamari haifai, Allah kaiharamisha Allah tabaraka taala. Ndugu zangu katika imani, tuombeni Allah tabaraka taala tujalie ni wacha Mungu, atupe kheri za dunia na akhera na atuepushe na kila shari, kwani juu yake kitu ni mweza. Alhamdulillahi al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasul Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, ittaqullah fa innakum ilayhi turja'un. Yenye waja wa Allah na kuseni kumchalaka kwake mtafanya mtarejeshwa na kila mtu atalipa katika yale aliyotenda. Man amila salihan falinafsihi, yeyote mwenye kufanya wema faida za wema zake mwenyewe. Wa man asaa fa alaiha, mwenye kufanya vibaya na uovu madhara umrejee mwenyewe. Wama rabbuka bidhallami lilabid, hakuwa Mola wako mwenye kuwadhulumu waja wake, kwa wala hakuna dhulma. Kufanya kheri utapata kheri, kufanya baya utapata baya kwa ambacho tumekifanya. Tumalize hutuba yetu ya leo katika kuzungumza vitu ambavyo vya watu kujiepusha na ghadhabu za Allah tabaraka taala, kujiepusha na moto. Allah amejaliwa na mimi ndio usimamizi. Hasa usimamizi wako ufanye katika hali ya sawasawa, hali bora kumridhisha nani? Allah tabaraka taala, ikitabikisha na kutekeleza lengo la kuumba wanadamu katika maisha ya kila siku. Zangu katika imani, tumekatazwa na dini adhimu ya Kiislamu na al-yaminul ghamus. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kiogopeni kiapo chenye kuangamiza. Kiapo chenye kuangamiza ni mtu anaapia la batil, anaapa katika jambo la uongo, ima kumkandamiza mtu au kumfunga mtu au kunyang'anya mali ya mtu kwa sababu kiapo chake hicho kiapa, ataajibika mbele za Allah tabaraka taala. Kama mambo yako mitaani sana, inawezekana kakujia mtu bana, mimi nina kesi, wewe kuwa shahidi wangu wa pili bana, hela yako hii hapa bana. Basi ngoja nichukue niende kule. Anakuwa mimi hapa wallahi nilikuwepo, kumbe hakuwepo. Msiba, msiba. Anapa kiapo cha uongo amkandamize mtu au atetee dhulma na ubaya. Kwa swala kama hili, Muislamu aliyefanya huko nyuma afanye toba kwa nani? Kwa Allah tabaraka taala. Na mtu asije akathubutu kufanya kitu kama hicho. Kufika baadhi ya watu wakadhulumu hata mali za mayatima kwa viapo vya uongo. Anakufa mzee wa watu, kaacha watoto wake, labda kibanda chake kimoja, anazuka mtu, hii nyumba ilikuwa mimi na share na marehemu, ni tumeshirikiana sote mimi na yeye. Shahidi yako nani? Fulani, mashahidi wangu, twende mahakamani. Kwa kweli walikuwa wameshirikiana katika ile nyumba. Sasa labda mtu kape milioni 5 6 kamaliza, upata hata milioni 600, utafika mahala utakula, utarejea mbele za nani? Mbele za Allah tabaraka taala. Kwa hiyo tudhibiti viapo vyetu katika kadhia mbalimbali. Hapa katika jambo la haki, simamia jambo la haki, simamia jambo la sawasawa, usimamie jambo ovu kwa sababu ya thamani ndogo uliyopewa, ambayo inawezekana ile thamani haitakufikisha kokote. Itafika mahala wewe utaangamia, na utafika mahala utaangamiza watu, utafika mahala utatesa mayatima, utatesa jamii, na hali kuweza kuangamia katika hali mbaya kabisa. Mwenzao katika imani, muda tunaongea hivi sasa, ndugu zetu Palestine wapo katika mtihani mkubwa sana katika msikiti wa Aqsa, kibla cha mwanzo cha Uislamu. Waislamu walielekea Aqsa wakati wa ilipofaradhisha sala tano miezi 18 kusali kuelekea kule. Kile kibla kipo chini ya Mayahudi, wanaua wanatesa vile watakavyo. Tuomba Allah tabaraka taala anusuru ndugu zetu kule waliko, au anusuru shari za Mayahudi na shari za makafiri. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa ansur jaysh al muslimin wa al kalimat al haqq wa din. Allahumma ansurna ala man adana wa ansurna ala man zalamana wa ansurna ala man bagha alaina innaka antal qawiyyul azizul hakim wa innaka ala kulli shay'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.